Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana partners wa Mlima wa Maombi. Naitwa Pastor Myamba, nataka niseme na ninyi kidogo siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu ya kutengwa kwenu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ni kanuni ya Mungu anapotaka kumtumia mtu kama zilivyo huduma nyingine. Akasema nao aliwaita wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu, ili kumkamilisha Mkristo. Kama vile zilivyokuwa huduma zile. Anasema lengo ni kumkamilisha Mkristo hata kazi ya huduma isonge mbele. Kwa hiyo Mungu alivyowainua wale mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti, zile huduma tano, alikuwa na lengo la kumkamilisha Mkristo. Sasa kama ilivyokuwa Mungu anavyoinua watu kwa ajili ya kumkamilisha Mkristo, pia kuwa partner ni huduma kama zilivyo huduma hizi tano. Na Mungu tumeona akiwainua partners kwenye kona mbalimbali katika huduma katika Biblia kwa ajili ya kazi yake. Na Mungu kwa nini huwa anawainua? Mungu huwa ana kawaida ya kuwatenga watu. Anatenga watu kwa ajili ya jambo fulani. Na ukiangalia kama tunavyojifunza kila siku kwamba vitu vilivyowekwa wakfu kwa Bwana ni vitu gani? Ni vitu vilivyotengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni kama mikate iko 100 ikatengwa mikate mitatu ikawekwa wakfu. Hii mikate ni tofauti na ile mikate 100 kwa sababu hii imetengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na Mungu huwa anawatenga watu kwa ajili ya kazi maalum, kama anavyotenga watu kwenye hizi huduma tano kwa ajili ya kazi maalum. Unainuliwa kuwa mchungaji, unainuliwa kuwa mwinjilisti, unainuliwa kuwa mwalimu, umetengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini pia tunaona hata Yesu mwenyewe kabla ya kuanza huduma yake aliwatenga wale mitume 12 katikati ya watu wengi waliomzunguka. Aliwachagua 12 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Halafu wale akawaweka wakawa karibu, akawapa neema zaidi kuliko wengine kwa ajili ya kuweza kutembea naye. Na hata walipojaribu kuuliza kwamba sasa sisi kutengwa kwetu tunafaidika na nini? Tumeacha ndugu zetu, tumeacha wake zetu, tumeacha wazazi wetu, tumeacha biashara zetu. Je, sisi tunafaidika na nini? Akasema ya kwamba mara 100 hapa duniani mnafaidika, lakini pia hata kuurithi ufalme wa mbinguni. Hawa watu walikuwa wametengwa na ahadi yao ilikuwa ni kubwa sana. Walikuwa ni tofauti, ratiba zao zilikuwa ni tofauti na watu wengine, lakini Mungu anapokutenga lengo ni kukuwezesha, kukuempower ili uweze kufanya kazi yake. Ni kama vile ambavyo mfugaji anaweza akatenga baadhi ya ng'ombe fulani ambaye wanakamuliwa maziwa, lakini akawapa special meal, akawapa chakula fulani ambacho kinawasaidia watoe maziwa mengi. Na ndivyo ilivyo kwa wewe partner, ni kama vile umetengwa, unapewa chakula cha tofauti kwa ajili ya kutoa maziwa mengi ya ufalme wa Mungu. Umetengwa. Kwa hiyo lazima ujielewe kwamba partner, huwezi ukawa kama kawaida kama watu wengine, kwa sababu wewe umepewa kazi hiyo. Ni kama mimi mchungaji, siwezi nikawa sawa na mtu mwingine. Ninasimama, nimetengwa kwa ajili ya uchungaji. Mungu ameniwezesha kuweza kuamka kuomba kwa ajili ya watu, kuweza kutamka neno likatokea kwa ajili ya, nimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo, na Mungu ananiwezesha, ananitia nguvu, ananibariki, ananiinua kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya utumishi. Na wewe pia utumishi wako kama partner ni sawa kabisa, hauna utofauti na kama ambavyo mimi nimetengwa, lakini kila mmoja ametengwa kwenye nafasi yake. Mimi nimetengwa kwa ajili ya kazi ya utumishi. Bwana anaachilia mafuta ya kutumika kwenye kona ya kuhubiri, ya kuomba, ya kuwafungua watu na kutamka neno la baraka na mambo kama hayo. Lakini wewe umetengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana kwenye uchumi. Kwa hiyo kila mmoja anawezeshwa. Kwa Mungu anakuwezesha wewe, anakupa neema, anafungua milango kuliko milango ya mtu mwingine, anakuinua kuliko anavyomuinua mtu mwingine kwa ajili ya kazi yake. Na maandiko yanasema, nakumbuka kipindi kile ambacho nasoma haya maandiko kwenye kitabu cha Wafilipi, Paulo anakiri kabisa ya kwamba kuna watu walitengwa kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya kusapoti huduma yake. Na anaeleza kwamba Wafilipi ndio watu waliotengwa. Hata sehemu alipokuwa akienda Makedonia, alipokuwa akienda sehemu nyingine kufanya huduma, ni nje ya Filipi na ya ile jumuiya ya Filipi, lakini Wafilipi walitengwa Wakawa na msukumo wa ndani wa kutuma msaada wa huduma kwa Paulo hata akiwa nje ya mipaka yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile hali ya kutengwa kwao. Na tunaona pia hata alivyokuwa gerezani, Wafilipi walimpelekea zawadi, walimpelekea chakula, walimpelekea kitu gani? Kwa sababu gani? Hawa watu walitengwa na walikuwa wakibarikiwa sana. Tukisoma pale katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari kuanzia wa 18, anasema hivi: lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Angalia hawa watu wamempelekea vitu Paulo kupitia mkono wa Epafrodito. Hawa watu walikuwa ni partners wa kazi ya Mungu kupitia huduma ya Paulo, wamempelekea. Alafu maandiko yanaeleza kwamba vile vitu alivyopeleka vilikuwa ni wao wanaona ni vitu kama unavyotoa wewe, unaona kama ni sadaka ya kawaida, lakini maandiko yanasema hivyo vitu vilikuwa ni harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hiyo na nini Mungu anaachilia kwa wewe partner, kama alivyoachilia kwa wale partner wa Filipi, wale partner. Anasema hivi, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Angalia, ni utele huo wa kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Kwa hiyo na hii nimeshuhudia, kuna mtu mmoja mwaka jana aliondoka kwenye magrupu ya, alishawishiwa akaondoka kwenye magrupu ya partners. Halafu alivyoondoka kwenye magrupu ya partners, ghafla baada ya muda mfupi magonjwa akaanza kuingia kwenye familia yake. Halafu na misukosuko ikaanza. Halafu akajikuta anapoteza fedha, anapoteza kazi, anapoteza kila kitu. Halafu sasa yeye alikuwa na bahati, she was very lucky, kwa sababu Mungu alienda kumwambia moja kwa moja kupitia maono, akamwambia yote haya ni kwa sababu umetoka kwenye upako wa kuwa partner. Kwa hiyo huyu mtu akarudi, akanipigia simu, akarudi. Kwa wale walioangalia shuhuda tunazozituma, tulizirusha shuhuda zake. Alikuja akasema, mchungaji, naomba nirudishe kwenye partner haraka, sina hela, nimepigika, kila kitu kimeisha, lakini nirudishe nipate hiyo nguvu tena. Kwa hiyo tukamrudisha kwenye partner, na mpaka sasa yuko hapo na anakiri siku zote ya kwamba sitakuja toka. Na huyu alipata neema. Wengine wanaweza wakajikuta hawana taarifa hiyo, anajikuta mbona safari mambo hayaendi sawa, kumbe amekosa kuwa mwaminifu kwenye kuwa partner, ama ameondoka kabisa, ama kwa hali yoyote. Sasa huyu alivyoondoka alirudi akarejea haraka, na nimeona watu wengi ambao ukiachana na huyu ambao anaondoka kuwa partner halafu anapoteza vitu. Sasa nini siri iliyojificha? Huyu mtu vile vitu vilikuwa chini ya kivuli cha kuwa partner. Ilikuwa ni mafuta ya kuwa partner. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye mafuta ya kuwa partner, uharibifu unaanza kuingia, kwa sababu hapa tunaona Mungu anawaambia kwamba hawa Wafilipi watajazwa kwa vitu vyote wanavyovihitaji. Sasa ukitoka kuwa partner, umetoka kwenye ile anointing. That's number one. Umetoka kwenye ule upako. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unapokuwa partner ni kwamba umemwambia Mungu, naomba unitumie mimi kwenye kona hii, kama vile ambavyo mimi namuomba Mungu anitumie kwenye kona ya uchungaji na utumishi kwake. Anaachilia nini? Kinachohitajika hapa kwangu ni mafuta. Ninahitajika upako wa kuweza kuwahudumia watu wake. Kwa hiyo ninahitaji Mungu anipe upako. Sasa wewe katika kona ya kuwa partner, unaambia Mungu nipo tayari kuwa partner. Nini unahitaji? Milango ya fedha imiminike kwako ili uweze kuchukua ile fedha na kuileta kwenye kazi ya Mungu. Kama Mungu anavyoachilia mafuta kwangu ili niende nikawahudumia watu wake, na we Mungu anaachilia upako wa fedha ili ukalete kazi ya fedha kwenye kazi ya Mungu. Sasa fedha itakuja kwako kwa kiwango gani? Kwa kiwango ulichopanga cha wewe kuwa partner.
Kwamba nitatoa kiasi kadhaa kwa mwezi, kiwango kile ndio Mungu atakachokileta na kuzidi. Kwa maana ya kwamba kama umesema nitatoa shilingi 10,000 au 100,000 ama 1,000,000, ukisema 1,000,000 unamwambia Mungu alete milioni 20, milioni 10 kwa mwezi ili upate 1,000,000 ya kutoa kama partner. Kwa sababu Mungu anapokupa fedha za kubariki kwa mafuta ya kufanya kazi ya Mungu kiuchumi, hakupi net, anakuongezea ili uweze kutoa sawa sawa na ulichokiahidi. Kwa hiyo ndio maana makundi yetu haya ya partners, wewe ndio unayesema kwamba nitatoa kiasi kadhaa kwa wiki, kwa mwezi. Haimaanishi ya kwamba utapangiwa, kwa sababu kile utakachokisema ndicho kitakachokuwa available kwako katika ulimwengu wa roho, kitakachopatikana kwako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utakaposema kwamba nitatoa 500,000, inamaanisha umeruhusu milioni 2-3 ziwe kwako. Ukisema nitatoa 1,000,000, inamaanisha umeruhusu milioni 5, 6, 10 kwa kwako. Ukisema nitatoa 20,000, inamaanisha umeruhusu shilingi 100,000, 200,000 kwa kwako kwa mwezi. Kwa hiyo unapotoa pledge yako, ahadi ya kwamba nitatoa kiasi kadhaa, unamwambia Mungu nipo tayari kubeba kiasi kadhaa. Ni kama vile mtu ambaye unatumwa, bwana, kwenye gari yako kuna nafasi ya kubeba mzigo kiasi gani? Unasema nitabeba kilo 100. Kwa hiyo utapewa kilo 100. Hauwezi ukapewa zaidi kwa sababu gari yako haina uwezo wa kubeba. Kwa hiyo mtu unasema hivi, nipo tayari kubeba kiasi kadhaa cha fedha kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye huduma. Kwa hiyo wewe unabarikiwa. Sasa natamani unielewe vizuri. Hatuahidi fedha kutokana na kazi tunazozifanya, biashara tunazozifanya ama ajira tulizonazo, kwa sababu ile ni fedha ambayo Mungu anairuhusu ikujilia. Atainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa unapoahidi lazima uahidi kwa imani, kwa sababu hili ni jambo la imani, ni maisha ya rohoni ambayo Mungu anaruhusu watu wakujilie, watu walete fedha, milango ifunguke. Mtu mmoja akawa ananiambia, mchungaji, toka nimekuwa partner siishiwi. Lakini pia nikajaribu kumjenga kwamba huishiwi kwa kiwango gani, kwamba wewe huishiwi kwa maana vilakilaki havikosi, vya 50,000 havikosi, unaweza ukasema huishiwi. Lakini utakapopanda ukasema sasa nitakuwa natoa 500,000, basi vimilioni milioni huwa vinakuwa havikosi. Ama nimepanda natoa milioni au milioni 2, basi vimilioni 10, 10, 6, 8, 10, 20 havikosi. Kwa hiyo ni vile ambavyo wewe umejiwekea wigo wako, ni namna gani umeenda kwa imani. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kupanda, unamwambia Mungu kwamba niletee tena kiasi kikubwa, nafasi ya kubeba mifuko yangu ya kubeba kupeleka kwenye kazi ya Mungu imeongezeka, ni mikubwa, niletee, niletee Mungu. Kwa anainua watu anawaleta kwako, anainua kabila za watu anazileta kwako. Unaweza usielewe hii mpaka utakapoingia kwenye kazi ya Mungu kama partner, na nakutia moyo uelewe kabisa ya kwamba kati ya watu ambao Mungu anawategemea na kuwapa nguvu ni watu wanaosimama kama partner, kuleta financial, kuleta fedha. Kwa mfano, nimekuwa nikiwa na demand kubwa sana ya fedha katika mlima wa maombi. Mungu akaniambia nitainua watu wangu. Ni watu gani hawa wanaoinua? Ni wewe partner ambao Mungu atakuinua. Ni mtu mwingine ambaye hajijui kuwa ni partner, lakini akisikia tangazo la mlima wa maombi anakimbia kwa moyo wa kusukumwa. Naye ni partner asiyejijua kwamba Mungu anamtumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo wewe kama partner lazima uelewe ya kwamba Mungu anakuangalia kwa jicho la kutumika, na wewe kupitia wewe huduma inasonga mbele, huduma inaenda. Sasa maandiko yanaeleza dhahiri jinsi adui ambavyo kazi yake yeye na hila yake ni kupinga kazi ya Mungu. Kwa hiyo kati ya mtu ambaye atakuwa anapingwa ni mtu anayeitwa partner, kwa sababu ukipingwa wewe usitoe zile fedha, utajikuta kazi ya Mungu inapata struggling, kuna hali ya kustruggle. Kwa sababu gani? Wewe umezuiliwa. Kwa hiyo ili ujue ya kwamba unatakiwa kupeleka kitu fulani, lazima uelewe ya kwamba uko kwenye vita namna gani, ya kwamba Mungu ataachilia fedha kwako. Inatakiwa uwe mwaminifu, uwe mwaminifu hata kufa, mwaminifu wa kudumu, kwamba unasema Mungu, nitaipeleka kwa hali iwayo yoyote, nitaipeleka. Kwa sababu adui atapigana na wewe kukusemesha ya kwamba usiwe partner Bwana, number one. Namba mbili, unaweza ukawa partner akakusemesha usiwe mwaminifu, akatengeneza mazingira ya wewe kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo hakikisha wewe unadumu kuwa mwaminifu ili Mungu aendelee kukutumia. Unapozidi kuwa mwaminifu, Mungu anazidi kukutumia. Unakuwaje mwaminifu? Unaanza kwanza na partner, mengine ndio yanafuatia. Kwamba Mungu amekubariki, amekupa milioni 10, umeahidi kwamba mimi nitakuwa natoa partner milioni 1, milioni 2.
basi uwe cha kwanza unatoa partnership yako, alafu ndio mambo mengine yanaendelea. Usije ukaanza kutumia zile fedha alafu kasema itakayobaki ndio nitapeleka, ujue utakosana na Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo natamani uvielewe kwa ufahamu wake, ujue ni kwa namna gani utaenenda navyo ili utembee kwenye maisha ya ushindi, hasa unapokuwa partner. Na unapokuwa partner wa Mlima Maombi, huwe una uhakika baraka, mkondo wa baraka umeachiliwa kuangalie wewe. Kwa hiyo ni lazima uilinde hiyo nafasi yako kwa gharama kubwa. Ninashukuru Mungu kwamba niliwatenga tena partners wale ambao hawakuwa hai, wale ambao walikuwa hawatoi, wanasuasua. Roho Mtakatifu akanipa maelekezo ya kuwatenga na nikawatengenezea grupu jipya ambalo hilo limekaa partners wa Mlima wa Maombi, partners hai wapo hapo. Na mnakumbuka nilipowaweka jana juzi, nikapanda mlimani kwa ajili ya kuomba, na kitu ambacho Mungu alikuwa amesema nami ya kwamba nipate maelekezo, na hata haya ninayokuambia ni maelekezo ya Mungu mwenyewe kwa ajili yako wewe partner. Sasa na Mungu akaniambia kwamba nimewatenga hawa ili upate nafasi ya kuwaombea jina kwa jina. Kwa kuna namna Mungu amenielekeza namna nitakavyokuwa nikiomba na partners. Zamani nilikuwa ninaomba kwa mfumo tofauti ambao na sasa mfumo wake umeboreshwa zaidi, kwamba utaombwa kwa jina na jina, yani jina kwa jina, utaomba jina kwa jina, likitajwa jina lako pale unaombewa. Na Mungu akasema na mimi ya kwamba nitajifunua kwa kila jina kukupa maelekezo uombe nini kwa ajili ya hilo jina. Kwa hiyo inamaanisha mfumo Mungu ameubadilisha wa partner sasa, kwamba sasa hawa partner wametengwa, utaenda kwa nguvu isiyo ya kawaida, utaombewa kwa revelation, kwa ufunuo ya kwamba huyu mtu anapitia hiki na hiki, omba kwa ajili ya hiki. Kwa utajikuta wepesi, utajikuta uaminifu, utajikuta mambo mengine kadha wa kadha yanakuwa mepesi sana kwa kipindi hiki kuliko mwanzo, kwa sababu kwa sasa mfumo umegeuka. Nitakavyokuwa nikipanda mlimani, linaombwa jina kwa jina, anatajwa mtu mmoja baada ya mwingine kwa ufunuo, kwa revelation. Mungu akinifunulia ya kwamba huyu ni hiki, huyu ombea ndoa yake pate utulivu, huyu ombea amani yake, huyu ng'oa roho ya uharibifu, huyu ng'oa hiki, tayari kwa ajili ya kutengeneza kuwa partner uliye hai, lakini ambaye una accelerate, una move, kwa sababu Mungu atanifunulia yani pasayo kuyaomba kwa ajili yako. Kwa hiyo usije ukapoteza nafasi ya kuwa partner. Yamkini umeipata hii clip, we bado hujawa kwenye magrupu haya ya partner, imekupitia tu hapo, iwe ni fursa kwako. Lakini wewe uliye ndani ya grupu hili jipya la partner wa Mlima Maombi, usije ukashawishiwa na adui kutoka kwa namna iwayo yote, kwa sababu utakapotoka itakupa shida. Unaweza ukajikuta umetoka kwenye group, lakini ukadhani umetoka kwenye group, kumbe umeachana na nguvu za Mungu. Kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa Ichabod. Ichabod ni hali ya uwepo wa Bwana kuondoka ndani ya mtu. Na wana wa Israeli, sanduku la agano lilivyoondolewa, kukatokea kitu kinaitwa Ichabod. Kwenye ile eneo uwepo wa Bwana uliondoka. Na wewe unaweza ukajikuta unapokuwa katika partner ni kama vile unaishi na sanduku la agano, na utakapotoka kwenye ile partnership na sanduku la agano linaondoka, makubaliano yanaondoka. Kwa hiyo kunatokea kwako kitu kinaitwa Ichabod, uwepo wa Bwana umeondoka, na ndipo utakapojua kwamba kumbe yale mema yote yaliletwa kupitia mimi kuwa partner. Kwa hiyo maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba ukiwa partner wewe ni mtu wa tofauti sana. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Hii ni sura kabisa ya partners, kwamba ukiwa partner wewe unajulikana kwamba ni tawi linalozaa, unasafishwa ili kila siku uzidi kuzaa sana. Kwa tamani sana kuwa partner wa Mlima wa Maombi. Na wewe ambaye upo kwenye group, tamani kuwa mwaminifu sana kwenye kuwa partner wa Mlima wa Maombi. Nataka nitamke neno la baraka kwako. Najua nimeongea na wewe, kuna kitu Mungu amesema na wewe, na ninaendelea kuomba kwa ajili yako, na nitaendelea kusema na wewe mara kwa mara kupitia group letu hili la partners. Nitaendelea kuwahubiria, nitaendelea kuomba, tutakuwa tuna session za maombi na mambo kadha wa kadha kama partners. Mungu akubariki sana. Nataka niombe sasa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya vile unavyosema na partners.
Asante kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu umeamua kuwainua partners kwa viwango visivyo vya kawaida. Umenipa maelekezo yakiwemo kuomba kwa jina kwa jina na maelekezo mengine, Mungu aliye hai, ambayo hayatamkiki hapa, lakini umenipa maelekezo katika ulimwengu wa roho. Mungu, ninaomba neema yako iwafunike partners hao, ukamlinde kila mmoja mmoja, ukampe neema ya kusimama, asitokee hata mmoja wa kurudi nyuma ama kuanguka kwa namna iwayo yoyote. Mungu aliye hai, umesema na mimi ya kwamba partners hawa ni kama tawi linalozaa, unaenda kulisafisha lizidi kuzaa sana. Ukawatenge na hila za adui, ukawatenge na magonjwa, ukawatenge na vifo, ukawatenge na uharibifu, ukawape miaka mingi, wakakuone we Mungu, wakakutumikie wewe Bwana, ukawape neema ya kuwaona watoto wa watoto wa watoto wao hata vizazi vitatu vya nne huko mbele, kwa ajili ya uaminifu wao kuwa partners. Mungu, ninaomba ukaweke agano hili, ukawalinde watoto wako na kuwapa umri mrefu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaibariki siku yao ya leo, ninabariki wiki hii, nabariki mwezi huu. Mungu aliye hai, wanapoenda kusimama kama partners hai, ukawalinde na kuwatetea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Tazidi kuomba kwa ajili yako, na unaweza ukatuma partnership yako kupitia namba zetu. Unaweza ukaomba account number, lakini pia unaweza ukatumia namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki, na tutazidi kuomba pamoja na tutazidi kuwa na ibada kama hizi za mara kwa mara. Barikiwa sana na uwe na siku njema. Amen.